Hii ni ripoti ya Global TV kutoka mkoani Iringa. Jeshi la Polisi mkoani Iringa linawashikilia watu 15 kwa tuhuma mbalimbali, akiwemo mkurugenzi wa Sun Academy Schools Nguvu Edward Chengula miaka 50 kwa tuhuma ya kumshambulia Alfan Mkwawa miaka 35 kwa kutumia kitako cha bastola yake. Na hapa kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ASP Allen Bukumbi anaelezea matukio hayo.
Tuna tukio moja la kujeruhi kwa kutumia kitako cha bunduki aina ya bastola ambayo ilitokea tarehe 16 majira ya saa 6 mchana maeneo ya shule ya Sun Academy iliyopo mtaa wa Mawelewele, kata ya Mwangata, manispaa na mkoa wa Iringa. Kuna mtu ambaye anajulikana kwa jina la Nguvu Edward Chengula, miaka 50, ni Mbena, Mkristo na ni mkurugenzi wa hii shule ya Sun Academy, mkazi wa Mawelewele. Alikuwa ofisini kwake, lakini alimshambulia mtu anaitwa Alifa Mkwawa maarufu kama Wilbert wa miaka 35, Mhehe, Mkristo. Huyu ni mjasiriamali na mkazi wa Isakalilo. Alimshambulia kwa kutumia bastola yake. Yaani alifanya kama silaha kufyatua kwa maana ya kutoa risasi, lakini alitumia kama silaha kumpiga baada ya kuwa ameenda pale ofisini kwake. Kabla ya hapo alikuwepo mke wake na huyu victim ambaye anaitwa Priska Kimaro miaka 30, Mchaga, Mkristo, mjasiriamali na mkazi wa Isakalilo. Hawa walikwenda kuomba uhamisho wa mtoto wao, lakini ulitokea mtafaruku kwamba walikuwa hawajalipa ada. Baada ya kudaiwa kulipa ada, ndo mzozo ulianzia kule ofisini. Kwa hiyo kilitokea hilo tukio kwamba huyu muhusika, huyu mshtakiwa alimpiga huyu mlalamikaji kwa kutumia ile bastola yake, kile kitako, na kumjeruhi. Lakini tunaendelea na upelelezi. Baada ya upelelezi kukamilika, basi mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kama taratibu zetu za sheria zilivyo.
Kwa jina naitwa Alfani Mwinga Mkwawa. Ishu kubwa mpaka ilipofikia hapa ni uhamisho wa mtoto. Nilimtuma mke wangu akachukua uhamisho wa mtoto asubuhi. Mtoto alihama shule ya Sun Academy toka mwezi wa 3 kwenda wa 4. Umeelewa? Basi kufika pale, Mheshimiwa Nguvu mwenye shule, mkurugenzi wa shule Nguvu Chengula, anadai ada ya mpaka mwezi wa 6 wakati mtoto amehama toka mwezi wa 3. Wamelumbana pale na mke wangu, amelumbana, akakamata mke wangu kampiga, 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 kampiga sana na kitako cha bunduki. Nafika pale nimepigiwa simu, nafika pale kuuliza nini kinachoendelea, nami ananigeuka. Ananiambia nataka ada kutoka ya mwezi wa 4 mtoto alivyohama mpaka mwezi wa 6. Tukasema tunalipaje ada ya design hiyo kutoka mwezi wa 4 mpaka wa 6 wakati mtoto anasoma Lundo ni muda mrefu. Kaingia kwenye drawer katoa bastola na walinzi wake wamenikamata mikono na kuanza kunishambulia. Wamenishambulia, wamenishambulia mpaka akaja walimu wengine kuamlia pale. Ndio sisi kuondoka kwenda polisi na kwenda hospitali. Kufanya uhamisho kila kitu, kwa hiyo tulikuwa tunadaiwa 75,000 ambao ukisha kwenda kulipa ile 75,000 unapewa uhamisho wa mtoto rasmi. Kwa hiyo leo ndio ilikuwa ni siku ya kwenda kuchukua uhamisho wa mtoto. Kufika pale na 75,000 ile nalipa, mheshimiwa hataki. Anasema nataka mlipe hela mpaka ya mwezi wa 6. Umeona? Mpaka ya mwezi wa 6. Sasa tulipaje ada mpaka mwezi wa 6 wakati mtoto amehama toka ni mwezi wa 4 semester iliyoisha hii ya juzi? Akatoa na hiyo bastola yake alikuwa nayo ya rangi ya silver, ina silver na weusi. Walinzi wamenikamata, kaanza kunivamia naye. Kanipasua hapa, kanipasua huku, kanipasua na kote huku. Kote huku. Hali ndio ilivyo hivi.
Lakini pia tuna tukio moja la ukatili wa kijinsia ambalo lilitokea tarehe 8 mwezi wa 5 majira ya saa 10 jioni maeneo ya kijiji cha Lumuli, kata ya Lumuli, tarafa ya Kiponzelo, manispaa na mkoa wa Iringa. Hili tukio lilifanywa na mama mmoja aitwaye Desderia Mbwerwa. Huyu ni ana umri wa miaka 56, Mhehe, mkulima, Mkristo na mkazi wa Lumuli. Alimfanyia vitendo vya ukatili mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 8 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi Lumuli. Mwanamke huyu alifanikiwa kwa kumkamata huyu mtoto kisha kumvutia kichakani na kumlazimisha kufanya naye mapenzi kwa nguvu. Kitendo kilipelekea mtoto huyo kweli kupata michubuko na maumivu katika sehemu zake za siri. Lakini bahati nzuri mtuhumiwa tulimkamata na tunamshikilia, tunamkamilisha upelelezi. Baada ya hapo tutampeleka mahakamani ili hatua zingine za mahakama ziendelee. Lakini pia tarehe 12 mwezi wa 5 majira ya saa 3 usiku kwenye nyumba ya kulala wageni ijulikanayo kama Wihans Iliyopo Makorongoni na nyumba nyingine ya kulala wageni inaitwa Uzungwa iliyopo mtaa Kihesa manispaa na mkoa wa Iringa. Tulifanikiwa kuwakamata watu watatu ambao mmoja anaitwa Joseph Januari maarufu kama Mgawe, huyu ana miaka 28, ni Mfipa, mkulima na mkazi wa Ubungo, Dar es Salaam. Mwingine Richard Joseph miaka 24, mkulima, mkazi wa Sumbawanga, na watatu ni Revod Baruti miaka 23, Mfipa na mkazi wa Sumbawanga. Hawa watu kwa pamoja walikuwa na mabunda ya fedha ambazo ni karatasi zilizokatwa kwa ukubwa ule ambao fedha ya Tanzania ipo zile 10,000 10,000, lakini wanazipanga na kufanyia utapeli kwa wananchi, lakini walikuwa wanatumia gari katika movement zao. Gari iko hapa namba T 979 DWN inamilikiwa na Harriet Ayubu Hamis na mkazi wa Dar es Salaam. Baada ya kuwapekua pia tuliwakuta na kipeperushi kimeandikwa Sharifu Majini, lakini pia wana pete za bahati ambazo wanavalisha watu ambao wanataka kuwatapeli, dawa aina ya iodine ambao wanaitumia kuchanganyia kwenye hizo fedha ambazo wanadanganyia watu, na kuna dawa ya vitamini B complex ambayo imechanganywa na maji. Kwa hiyo hapo mchanganyiko wanatumia birika hapo kuchemshia maji na syringe ambazo mtaziona hapo na hizo dawa. Kwa hiyo mtu anayemtapeli wanafanya miundombinu hiyo wakidai kwamba tukazalisha fedha, na kweli wakifanya utapeli ule wanazalisha fedha. Kwa hiyo baada ya hapo wanakuambia sasa, kama umefanya 10,000 tufanye 30. Ukifanya 30 tutakwambia umefanya 30 tufanye nyingi zaidi. Kwa hiyo wanatumia njia hiyo kutapeli. Lakini baada ya kufanya mahojiano pia walikiri kuwa wamefika Iringa kutokea Dar es Salaam kwa lengo la kufanya utapeli kwa watu, jambo ambalo walifanikiwa kwa sababu jeshi la polisi baada ya kupata taarifa tuliwakamata. Lakini kati ya hao watuhumiwa mmoja anaitwa Joseph Januari maarufu kama Mgawe, yeye amekuwa akijifanya mganga wa kienyeji. Sasa anakuwa na approach wa kina mama. Akishapata kina mama anawaambia ana dawa za kuwapa bahati. Bahati kwa njia mbalimbali, kwamba atapata mwanaume, mwanaume hawezi kukuacha, ukitaka fedha atakupa nyingi zaidi na maisha yako yatakwenda vizuri. Kwa hiyo anatumia dawa, anapaka sehemu yake ya uume, alafu anamuingizia yule mama katika sehemu zake za siri. Kwa hiyo anafanya naye mapenzi kwa mtindo huo kwamba anamwekea dawa ili kusudi ampe bahati. Kwa hiyo ameendelea na matukio hayo mengine ambayo kimsingi hatujapata taarifa kwa watu wenyewe, lakini kuna baadhi ya watu ambao kuna mtu mmoja alijitokeza ambaye alifanyia kitendo hicho.
Toka mkoani Iringa, Friday Simbaya wa Global TV.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.